بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za aqida kupitia kitabu القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى جاء الشيخ العالم العلامة الإمام محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ورحمه. Tukiwa tuko katika upande au sehemu ya pili ya kitabu hiki ambao ni albabu rabi', sehemu ya shubuhat na jawabu zake. Na leo biidhnillahi alkarim tutaiangalia shubha ya tatu na ya nne. Ametaja kama mifano al-mithalu thalith wal mithalu rabi'. يقول رحمه الله تعالى: المثال الثالث، mfano wa tatu, kauli yake sallallahu alaihi wasallam: inni ajidu nafasa arrahmani min qibali al-Yaman, hakika mimi ninaipata faraja ya Allah mwingi wa rehma kutokea upande wa Yaman. Faraja ya Allah jalla wa ala ninaipata kuwa inatokea upande wa al-Yaman. Nafasa. Waljawabu أن هذا الحديث رواه الإمام أحمد في المسند. جواب ni kwamba hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika kitabu chake Al-Musnad min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Huraira, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, ala intabihu, zindukeni, wa'lamu, najueni. Ala ni alati istiftahi na tanbih. Ala, zindukeni. Ehe, innal imana yamanin, hakika imani ni ya Yemen. Wal hikmata yamaniyatun, na hikma pia ni ya Yemen, yenye kunasibishwa na Yemen. Wa ajidu nafasa rabbikum, na mimi ninaipata faraja ya Mola wenu, yani kufariji Mola wenu, min qibali al-Yaman, kutoka kwa watu wa Yaman. Faraja ambayo mtaipata nyinyi kutoka kwa Mola wenu itatokea kwa watu wa Yaman. Qala fi majma'i az-zawaid, amesema al-Imam al-Haythami katika kitabu chake Majma'u az-Zawaid wa Manba'i al-Fawaid, jina la kitabu hicho Majma'u az-Zawaid wa Manba'i al-Fawaid. Amesema al-Imam al-Haythami katika kitabu hicho, rijaluhu rijalu sahih, wapokezi wake ni wapokezi wa hadithi sahihi au ni wapokezi wa sahihi, kwa maana wamo katika sahihi. Ghaira Shabib, isipokuwa Shabib ibn Nuaim Abu Ruh, isipokuwa huyo, wa huwa thiqa, naye ni thiqa, isipokuwa huyo si katika wapokezi wa sahihi, lakini ni thiqa. Ghaira Shabib, asiyekuwa Shabib au isipokuwa Shabib ibn Nuaim Abu Ruh.
Yeye wasema wa huwa thiqa, na yeye ni thiqa. Qultu wakadha qala fi at-Taqrib an Shabib, na kama hivyo amesema Al-Hafidh bin Hajar katika kitabu chake Taqrib at-Tahdhib an Shabib, kuhusu Shabib amesema thiqatun min ath-thalitha, ni mtu thiqa, yuko katika daraja au katika tabaka ya tatu, tabaka yake ni ya tatu. Yeye Shabib ni thiqa na yuko kwenye tabaka ya tatu, sababu wale wapokezi amewagawa katika tabakat, huyu kwenye tabaka ya tatu. Waqad rawa al-Bukhari nahwahu fi at-Tarikh al-Kabir, na amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala mfano wake katika kitabu chake at-Tarikh al-Kabir. Wa hadha al-hadith ala dhahirihi. Kwa hiyo kwa ufupi nataka kutuambia kwamba hadithi hii ni sahihi katika upande wa kusihi, hadithi hii ni sahihi, sawa. Kwa hiyo hilo halina upinzani. Sasa tuangalie katika upande wa matni. Wa hadha alhadithu ala dhahirihi, na hadithi hii iko juu ya dhahiri yake, yani hakuna ndani yake kupondoshwa kutoka kwenye dhahiri. Hadithi hii kwenye dhahiri yake. Sasa maana yake nini? Neno nafasi maana yake ni nini? Na kwa nini wao wanalitaja neno hili wale wapinzani wa ahli sunnah wal jamaa? Kwa nini wanalitaja neno hili au hadithi hii kama ndiyo shubha yao kwa ahli sunnah wal jamaa? Kwa sababu wao wanatafsiri kwamba neno nafasi maana yake ni kupumua, min aljawf. Nafasi yapatikana kutoka kwenye kitu ambacho kina jauf, wallahu munazzahu an dhalik, kupumua. Kwa mimi ninapata kupumua kwa Mola wenu anapumulia upande wa Yemen. Kwa hiyo wao ndio hoja yao imesimamia hapo. Kwa nini sasa nyinyi hamsemi kupumua, mnasema faraja? Mbona mmekimbia hapa na nafasi maana yake ni kupumua? Hamfasiri kama ilivyokuja kwenye dhahiri yake. Mmetoka kwenye dhahiri mmekwenda kwenye tawili kama tunavyofanya sisi. Alafu sisi mwatusema, lakini nyinyi mwafanya tawili, hatuwasemi. Na huyu Imam Ahmad hapa amefanya tawili, kwa sababu anasema Imam Ahmad, kuna mmoja katika Hanabila amesema Imam Ahmad hakufanya tawili isipokuwa katika masala matatu. Moja katika hilo ni hili, amefanya tawili, badala ya kusema kupumua wanasema faraja. Sasa ahlu sunna wanajibu vipi? Je, tawili iko? Ile hadithi ya kwanza mlituambia ile maudhu. Je, hii hadithi imethibiti? Kharajahu Ahmad wa ghayruhu. Sawa. Sasa hadithi hii Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghafara lahu anasema wa huwa ala dhahirihi, wa hadha alhadithu ala dhahirihi, na hadithi hii iko juu ya dhahiri yake, haikufanyiwa ta'wili. Wanafasu fihi, na neno an-nafas lililomo katika hadithi hiyo ismu al-masdar, ni ismu al-masdar. Sawa, kuna tofauti baina ya masdar na ismu al-masdar, pamoja na kwamba katika maana inakuwa ni moja. Ismu masdar ni ismu musawi lilmasdar fi dalala ala almaana almujarrad duna taqayyud bizaman, ولكنه يخالف في ماذا؟ لكنه يخالف ببعض حروفه إما بنقص أو بزيادة، اسم مصدر. سواء يسبح تسبيحا سبحانه، سبحان اسم مصدر، سبح يسبح، سواء مصدر yake itakiwa tasbihan. Kwa subhana ni ism masdar. Aqrada yuqridu iqradan ndio masdar, lakini man dha alladhi yuqridu Allah qardan, qardan ism masdar. ويسلم سلم تسليما، تسليما مصدر، لكن سلاما اسم مصدر. صلى يصلي As-sala ni ismu masdar. Tayib, kwa hiyo nafasa yunaffisu tanfisan ndio masdar, wa nafasan ndio ismu masdar. Kallama yukallimu takliman, takliman ni masdar, kalaman ni ismu masdar. Kwa hiyo neno nafasa, an-nafas ni ismu masdar, sawa. Wan-nafasu fihi, na neno an-nafas katika hilo ni ismu masdarin, ismu masdari nafasa yunaffisu tanfisa, ni ismu masdari ya nafasa yunaffisu tanfisa, sawa. Mithlu faraja, mfano wa neno faraja, mithlu faraja yufarriju tafrijan wa faraja. Faraja ni ismu masdar, kitafrijan ni masdar ya faraja. Hakadha qala ahlu al-lugha, kama hivi ndivyo walivyosema watu wa lugha. Hakadha qala ahlu al-lugha, kama hivi ndivyo walivyosema watu wa lugha. Haya ndiyo maneno ya watu wa lugha. Kama fi nihaya, kama ilivyokuwa katika kitabu an-Nihayatu fi Gharib al-Hadith shanani al-Imam Ibn al-Athir, yeye amezikusanya zile gharaib alfadhu al-ghariba, sawa, zilizopo katika kutubu sita na nyinginezo, akaandika kwenye kitabu mahali pamoja, akazipanga ala hurufi al-mu'jam, maneno yote mageni ambayo yamo katika al-kutubu sita na vinginevyo katika isiyokuwa hivyo. Kwa hiyo akachukua al-alfadhu al-ghariba akayapanga maneno yale kwa hurufu al-mu'jam. Kwa hiyo ukirejea huko katika Nihaya fi Gharibi al-Hadith cha al-Imam Ibn al-Athiri rahimahullahu ta'ala, utakutana na maelezo hayo. Wal-Qamus, na katika al-Qamus anakusudia al-Qamus al-Muhit ya al-Imam al-Fayruz Abadi, mwanachuoni wa Kifursi huyu, lakini ameandika kamusi muhimu sana katika kamusi za lugha ya Kiarabu. Wa hakadha sha'nu al-Quran. Sheikh bin Uthaymeen na maneno kama haya nadhani ameyazungumza kuhusu yeye kwamba huyu ni Mfursi lakini ameandika qamus. Naam, asema kadhalika al-Qamus al-Muhit lil-Fayruz Abadi, wal-gharib anna hadha ar-rajul farisi. Sema jambo la ajabu geni kwamba mtu huyu ni Mpeshia, Mwajemi. Wa maa dhalika jamaa qamusan fi al-lughati al-arabiyya, na pamoja na hivyo akawa amekusanya kamusi katika lugha ya Kiarabu. Wa hadha min barakati al-Quran, na hii ni kutokana na baraka ya Quran. Lianna al-Qur'ana kitabu Allah ta'ala al-munazzal lijami'i al-khalq, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Allah kilichoteremshwa kwa viumbe wote. Ya'tani bihi jami'u al-muslimin, wa idha i'tanu bihi lazima min dhalika an ya'lamu al-lughata al-arabiyya. Unataka ukipatiliza basi kutalazimu kwa wao kujifundisha lugha ya Kiarabu. Kwa amemtaja al-Imam al-Fairuz Abadi na watu hurejea kwake, na kamusi yake ni kamusi muhimu, al-Qamus al-Muhit. Lakini pia akataja wa mu'jam al-maqayis wal maqayis wa maqayis al-lugha, na kitabu Maqayis al-Lugha anakusudia mu'jamu maqayis al-lugha ya al-Imam Ibn Faris. Sheikh Ibn Uthaymeen pia katika taaliki yake katika kuhusu kamusi hii akasema fa huwa kitabun jayyidun li talib al-ilm. Mu'jamu maqayis al-lugha ni kitabu kizuri kwa talibu al-ilm, li'annahu yadhkuru al-madda, kwa sababu yeye anataja madda, asili ya lile neno na chimbuko lake, wa jamia mushtaqatiha, na mushtaqati zake zote anazitaja. Fayaqulu laka mathalan faraja bimaana nafas, anakwambia faraja kwa maana ya nafas, wa azala alkurba, na ameondosha matatizo. Thumma yadhkuru ishtiqaqatiha, kisha anataja zile ishtiqaqati ile neno, wa huwa mufidun, ولهذا يسمى مقاييس اللغة، وينفع الإنسان في معرفة اشتقاقات اللغة، وفيه فائدة أخرى، نكون ndani yake kwenye kitabu hicho faida nyingine, kathratu shawahidi fihi min ash-shi'r al-arabi, Wingi wa kutolea ushahidi kutoka kwenye shairi ya Kiarabu, kutoka mashairi ya Kiarabu, taja mifano kutoka kwenye mashairi na maneno ya Waarabu waliotangulia. Kwa hiyo tukirudi katika maudhui hii, anasema neno hili nafasa yunafisu tanfisan, nafasa ni ismu masdar kama ilivyotajwa na wanawazuoni wa lugha. Ukiangalia katika Nihaya fi Gharib alhadith ya al-Imam Ibn al-Athir, ukiangalia katika Al-Qamus al-Muhit ya al-Imam Al-Fayruz Abadi, ukiangalia katika Mu'jam Maqayis al-Lugha ya al-Imam Ibn Faris, ukikutana ukikuta huku ukitazama utalikuta neno hilo. Sema qala fi maqayis al-lugha, amesema al-Imam Ibn Faris katika Mu'jam Maqayis al-Lugha, kullu shay'in yufarraju bihi an makrubin. An-nafasu, neno an-nafasu, kullu shay'in yufarraju bihi an makrubin, ni kila kitu ambacho hupewa faraja kwa kitu hicho kutoka kwenye mateso. Panapatikana faraja kwa kitu hicho kutoka kwenye mateso. Yufarraju bihi, kupatikana faraja kwa kitu hicho, an makrubin, kutoka kwenye mateso. Kwa kila kitu ambacho watu hupata faraja kwacho kutoka kwenye matatizo na mateso kinaitwa nafas. Kwa hiyo inni ajidu nafasa arrahman, kwa maana inni ajidu faraja arrahman an kulli makrubin min qibali al-Yaman. Kwa hiyo ndio lugha. Fayakunu maana alhadith, kwa itakuwa maana ya hadithi anna tanfisa Allah ta'ala 'anil mu'minin, kwamba kuwafariji Allah waumini yakunu min ahli al-Yaman, kutapatikana kutoka kwa watu wa al-Yaman. Ya imekuwaje? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama ilivyokuja katika Majmuu al-Fatawa, anasema wa haulai, hawa watu wa Yaman, humu alladhina qatalu ahla ar-ridda, hawa ndio ambao walipigana na watu walioritadi. Pana tafsiri nyingi, moja kwamba wanakusudia watu wa Yaman hasa, kwa sababu imeishiriwa kwamba ni qaumu hadha, jamaa zake huyu nani? Abu Musa al-Ash'ari, kwa ni watu wa Yaman. Katika hadithi nyingine zimekuja kuishiria kwamba watu ambao wataleta nusra katika dini ni watu wa jamaa zake Abu Musa. Sawa. Kwa fa bihaulai nafasa Allah ta'ala almu'minin fi hurubi ar-ridda. Lakini pia inasemekana au watu wanatafsiri wanawazuoni kwamba muradi ni watu wa Madina, kwa sababu asili yao ni Qahtan. Waarabu wa Madina na wa Maka ni tofauti. Sawa. Waarabu wa Maka wao ni al-Adnaniyun, na Waarabu wa Madina wao ni al-Qahtaniyun. Ni mataifa, ni Waarabu wa aina mbili tofauti, wote Waarabu lakini sawa. Tukisema al-Qahtaniyun kwa maana wao ni kutokana na min samimi al-Arab, Waarabu wale wenyewe kabisa, al-Arabu al-Ariba au al-Badia, wale Waarabu wa asili wa mwanzo kabisa, al-Arabu al-Ariba. Sawa. Sasa watu wa Yaman, watu wa Madina, Aus na Khazraj wametokea Yemen, kwa wao ni Qahtaniyun, ni kabila kutokana na Waarabu wa Qahtan, Aus na Khazraj. Watu wa Makka Makuraish wao ni Adnaniyun, kwa sababu Quraish inatokana na Adnan, na Adnan inatokana na dhuria ya Ismail, na wao ni al-Arabu al-Musta'raba, Waarabu maridhawa. Sawa. Kwa sababu Ismail asili hakuwa Mwarabu, istaarab, baba yake ni Ibrahim. Sawa. Kwa hiyo Waarabu wa Makka, Makuraishi na wengineo wao ni Adnaniyun. Kwa hiyo hapa aliposema kuwa Waarabu ahlul Yaman, pia wamekusudia watu wa Madina, kwa sababu asili yao ni asili ya watu wa Madina ni Qahtaniyun, na Qahtaniyun wametoka Yaman, ni watu kutoka Yaman. Sawa. Lakini pia pamesema kwamba Hijaz ni sehemu katika Yaman. Hijaz, ardhi ya Hijaz ni Yaman.
Kwa hiyo hapa itakuwa ni Yaman na Najd, na katikati kuna Hijaz. Hijaz ni al-Yaman. Kwa hiyo nusra ya Allah itakuja kutoka kwa watu wa Hijaz. Yote haya yamesemwa, na ukiangalia waqi ulivyo, watu wa Madina walinusuru dini ya Allah jalla wa ala kwa kiasi kikubwa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada yake, na hasa pia katika hurubu ahli ridda, vita vya watu walioritadi wakatoka katika Uislamu katika zama za As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu baada wafati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo watu wa Madina na jamaa zake Abu Musa al-Ash'ari wote walisimama pamoja na Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu fi muqatalati al-murtaddin, wakiwemo Banu Hanifa na wengineo, wakawapiga kuwarudisha katika usawa. Kwa hiyo hii ndio maana yake Allah akaleta faraja kwa Uislamu kutokea kwa watu wa al-Yaman. Ndio maana akasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa haula'i humul ladhina qatalu ahla ar-ridda, na hawa ndio ambao walipigana na watu walioritadi, wafatahu al-amsara, na wakaifungua miji, wakaiteka miji ikaingia katika Uislamu. Fabihim, kwa sababu ya wao, nafasa arrahmanu anil mu'minina alqurbat, alifariji Allah, alileta faraja Allah mwingi wa rehma kwa waumini, kuwatoa kwenye matatizo kwa sababu ya watu hawa. Ndio maana imekuja al-imanu yamani wal hikmatu yamaniya. Amemaliza maelezo, sio? Almithalu rabi. Kwa hiyo pameeleweka. Mtu akikwambia sasa mbona mmefanya ta'wili, fanyika ta'wili. Nafasa maana yake at-tafrij, ndio maana yake. Utazipata wapi? Rejea kwa watu wa lugha. Mrejee Ibn Faris katika Mu'jam Maqayis lugha, anakueleza wazi kabisa kwamba an-nafasu kullu shay'in yufarraju bihi 'anil makrubi, ndio neno an-nafas. Sio kuona kwamba nafasi ni pumzi. Sawa. Almithalu rabi', mfano wa nne. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka. Thumma stawa ila as-samaa, kisha akaikusudia mbingu. Mbona amesema istawa alafu istawa ila as-samaa, kwa maana imekusudia. Nyinyi mnasema ala wartafa nyinyi, ndio maana ya kauli yao. Simesema kwamba istawa maana yake ni kuwa juu. Sasa mbona sasa ameikusudia? Sasa mmefanya ta'wili nyinyi. Waljawabu, na jawabu, anna li ahli sunnati fi tafsiriha qawlain, kwamba wana ahli sunna katika tafsiri yake kauli mbili. Ahaduhuma annaha bimaana irtafa'a ila as-samaa, moja yao katika hizo tafsiri mbili ni kwamba hiyo aya iko katika maana ya kisha akawa juu ya mbingu, akanyanyuka akawa juu ya mbingu. Wa huwa alladhi rajjahahu Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala, na hiyo ndiyo maana ambayo ameipa nguvu Ibn Jarir rahimahullah katika tafsiri yake. Akawastaajabu wenye kuikimbia tafsiri hii, akasema wal ajab mimman ankara almafhuma min kalam al-arab fi ta'wili qawli Allah thumma istawa ila as-samaa alladhi huwa bima'na al-'uluwi wal-irtifa' haraban 'inda nafsihi min an yulzimahu bizamihi idha ta'awwalahu bima'nahu al-mafhumi kadhalika an yakuna innama 'ala wartafa' ba'da an kana tahtaha ila an ta'awwalahu bilmajhul min ta'wilihi almustankar ila akhir kalamihi. Lakin katika waliotafsiri kwa tafsiri hii ya kwanza ya ala wartafa ni al-Imam Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake kwenye aya hii. Qala fi tafsirihi baada an dhakara al-khilaf, akasema katika tafsiri yake baada ya kutaja khilaf, kwamba baada ya kutaja makindano, hawa wasema hivi wale wasema vile, akasema maneno haya yafuatayo: wa aula al-maani biqawli llahi jalla thanauhu thumma istawa ila as-samai fasawwahun, na iliyokuwa bora zaidi katika maana Na maana iliyo bora zaidi kwa kauli ya Allah jalla thanauhu, hali ya kuwa umetukuka, zimetukuka sifa zake, katika kauli yake aliposema thumma stawa ila samai, kisha akazikusudia mbingu, fasawahunna, akazifanya sawa, ala alaihinna wartafa, kwa maana kisha yeye sana tafsiri, kisha akawa juu ya hizo mbingu. Fadabbarahunna biqudratihi, akazipangilia Allah kwa uwezo wake. Wa khalaqahunna sab'a samawati, na akaziumba hizo mbingu zikawa mbingu saba. Intaha, ay intaha kalamuhu, akasema maneno hayo. Wa dhakara al-Baghawi fi tafsirihi, na ametaja al-Imam al-Baghawi katika tafsiri yake. Wa dhakarahu al-Baghawi fi tafsirihi, na akaitaja al-Imam al-Baghawi katika tafsiri yake inaitwa Maalim at-Tanzil. Qawlan li Ibn Abbas, alitaja kauli ya Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Wa akthar al-mufassir as-salaf, na kauli ya wengi katika wafasiri wa salaf. Wadhakarahu al-Baghawi fi tafsirihi qawl Ibn Abbas, na ameitaja hiyo Imamu al-Baghawi katika tafsiri yake kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wa aktharu mufassiri salaf, na wengi katika wafasiri wa as-salaf. Wadhālika tamassukan bidhahiri lafdhi istawa, na hilo ni kwa sababu ya kushikamana na dhahiri ya neno istawa. Wa tafwidan liilmi kaifiyati hadha al-irtifa'i, na kuegemeza elimu ya namna ya huku wa juu ila Allah azza wa jalla, akaegemeza elimu ya hilo kwa Allah azza wa jalla. Kwa maana hata al-Imam al-Baghawi ameitaja tafsiri hiyo na akaiegemeza kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba na yeye Ibn Abbas ana kauli hiyo, na yeye asema hivyo hivyo. Kadhalika wengi katika mufassiri wa ahli sunnah wal jamaa wanasema hivyo hivyo kwamba istawa ila samai kwa maana irtafa, istawa ila samai kwa maana ya irtafa. Maelezo haya ameyataja al-Imamu al-Baghawi vile vile akimuunga mkono al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari katika tafsiri yake. Tafsiri ya Imamu Ibn Jarir inaitwa Jami'ul Bayan, na tafsiri ya al-Imamu al-Baghawi inaitwa Maalim at-Tanzil, lakini zote maarufu, tafsiri Ibn Jarir, tafsiru al-Baghawi. Sawa, hii ni maana ya kwanza. Maana ya kwanza tumesema maana yake ni ala wartafa, hivyo umetafsiri au bi maana irtafa. Hiyo ni tafsiri ya nani? Tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari. Kadhalika ameitia nguvu al-Baghawi katika Maalim at-Tanzil na akaiegemeza kwa nani? Kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Lakini al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala nakli hii akaidhoofisha katika tafsiri yake kwamba kwa Ibn Abbas, wa huwa wama huwa bidha'if faqad naqalahu jam'un kathir, انظر الوسيط للواحد, kisi dhaifu, lakini al-Qurtubi ameidhoofisha kwamba hii kauli kutoka Ibn Abbas si sahihi. الثاني القول الثاني قول ya pili katika maana neno thumma stawa ila as-samaa. Inna al-istiwaa huna bimaana al-qasd at-tam, istiwaa hapa ina maana ya kukusudia kulikotimia, yani kukusudia kikamilifu. Wa ila hadha al-qawli dhahaba Ibn Kathir fi tafsiri surati al-Baqara, na kwenye kauli hii ndiyo ameelekea al-Imam Ibn Kathir kwenye tafsiri ya surati al-Baqara, wal-Baghawi fi tafsiri surati Fussilat, na al-Baghawi katika tafsiri ya surat Fussilat wameelekea kwenye maana hizo. Ibn Kathir katika tafsiri ya surati al-Baqara alipoitafsiri aya hii, na al-Baghawi katika tafsiri ya surat Fussilat. Na kauli hii imechaguliwa na jamu min al-mufassirin kama As-Samin al-Halabi katika tafsiri yake maarufu Ad-Durr al-Masun, As-Samin al-Halabi. Lakini ukitazama tafsiri ya As-Samin al-Halabi ni kama mukhtasari ya tafsiri ya Al-Bahr al-Muhit, Samin al-Halabi ana tafsiri inaitwa Ad-Durr al-Masun, pia ameelekea katika mwelekeo huu, na kadhalika al-Imam an-Nasafi katika tafsiri yake, na al-Imam al-Khazin katika tafsiri yake, na Siddiq Hassan Khan katika tafsiri yake vile vile, na Ibn al-Jawzi katika tafsiri yake. Wote wameelekea kwenye mwelekeo huu wa al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Qala Ibn Kathir, amesema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, thumma istawa ila as-samaa, pale aliposema Allah thumma istawa ila as-samaa, ay qasada ila as-samaa, akaikusudia, akazikusudia mbingu. Walistiwa'u hahuna, na istiwa hapa, walistiwa'u hahuna, na istiwa'u hapa, dhummina maana alqasdi waliqbal, imekusanywa ndani yake maana ya kukusudiwa na kuelekea. Liannahu uddiya biila, kwa sababu imetaadishwa kwa ila. Dhummina, imefanyiwa tadhmini, sawa. Bimaana alqasd waliqbali, maana ya kukusudia na kuelekea, sawa. Imefanya tadhmini hapa, liannahu, kwa sababu hiyo istiwa uddiya biila, hiyo stawa hiyo imefanywa taadia kwa ila, istawa ila, na ile yenye maana ya ala wartafa, istawa ala, sawa. Waqala al-Baghawi, na amesema al-Imam al-Baghawi, ay amada ila khalqi as-samaa, akakusudia kuziumba mbingu. Kwa ufupi tunasema kwamba asli ya neno al-istiwa, asli yake maana yake ni al-ulu wal-irtifa'u. Ahlus sunnah wal jamaa katika neno, maana ya neno al-istiwa, faida sasa. Ahlus sunnah wal jamaa katika neno al-istiwa wamelitafsiri kwa maneno, kwa ibara nne au maneno manne. Maana ya kwanza ina maana ya al-istiqrar, kutulizana, kutulizana juu ya kitu. Istaqarra, istawa kwa maana istaqarra. Hii maana ya kwanza. Maana ya pili ni al-ulu, kuwa juu. Na maana ya tatu ni al-irtifa'u, kunyanyuka. Na maana ya nne ni as-su'udu, kupanda, kupanda juu yani. Hizi ni maana nne, na amezitaja Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika nunia yake. Kwa ahlus sunnah wal jamaa katika tafsiri asli ya neno istawa, maana yake ina maana ya istaqarra, sawa. Istawa kwa maana ya ala, istawa kwa maana ya irtafaa, istawa kwa maana ya sa'id. Kwa hiyo alistiwa ina maana ya alistiqrar walulu walirtifa'u was-su'ud. Lakini pia imekuja maana ya alqu'ud, hii maana ya tano, kukaa. Na hii imekuja katika baadhi, imepokewa katika baadhi ya athar zilizokuja kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, pale iliposema thumma stawa ala al-arsh, akasema qa'ada, sawa. Lakini athari hii haisihi kutoka kwa Ibn Abbas na ni dhaifu, na asili ya sanadi yake ni munqati. Intabih, maana zilizothibitishwa na ahli sunna ni nne: alistiwa'u kwa maana ya alistiqraru, kwa maana ya alulu, kwa maana ya irtifa'u was-su'ud. Ama alistiwa'u kwa maana ya alqu'ud, hii imekuja imepokewa kwamba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu amelitafsiri neno lake Allah thumma stawa ala al-arsh kwa maana qa'ada, qala qa'ada, wal atharu la yasihhu anhu radhiyallahu anhuma. Na hilo ameliishiria, amelitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na ambayo limethibiti kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni tafsiri yake aliposema thumma stawa ala al-arsh istaqarra. Kwa hiyo zimebaki maana ngapi? Nne zile zile. Hii ya qu'ud hii haijathibiti kutoka kwa ahli sunnah wal jamaa. Hilo amelitaja al-Imam al-Baihaqi katika al-Asma was Sifat, Amelielezea na akataja kwamba Ibn Abbas ametafsiri kwa maana istaqarra. Sawa. Kwa hiyo taabiri hii imekuja kwa baadhi ya salaf kama Ishaq bin Rahuya au Ishaq bin Rahawayhi akitafsiri kwa maana ya qaada, akitegemea athari Ibn Abbas, wa huwa la yasih. Kwa hiyo tuseme kwamba ni madhhabi ya salaf, sawa. Madhhabi ya salaf ni kutafsiri istiwa kwa moja katika maana hizo nne tulizozitaja. Intabihu, utapata katika baadhi ya vitabu wanaeleza maelezo haya, lakini haijathibiti masala al-qu'ud. Na inayotegemewa ni athari Ibn Abbas alladhi la yasihu anhu radhiyallahu anhuma bal huwa munqati'un. Sawa. Na Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Nunia alipoeleza masala istiwa akasema maneno haya katika Nunia yake: falahum ibaratun 'alayha arba'u qad husilat lilfaris at-ta'ani. Narudia, falahum ibaratun 'alayha arba'u, hao ahlu sunna wao wana ibara kuhusu neno alistiwa, ibara nne, qad husilat, zilizokuwa zimepatikana zimekusanywa, lilfaris at-ta'ani, kwa mtu mwenye kupambana, mpanda farasi mwenye kuchoma mikuki. Wa hiya istaqarra wa qad ala, wa hiya istaqarra ya kwanza istaqarra, wa qad ala wa kadhalika irtafa, maana tatu alladhi ma fihi min nukrani, ambalo hakuna ndani yake kupinga. Wakadhaka qad sa'ida alladhi huwa rabi'un, wakadhaka qad sa'ida alladhi huwa rabi'un. Wa Abu Ubaida sahibu ash-Shaybani yakhtaru hadha al-qawla fi tafsirihi adra min al-Jahmi bil-Qur'an. Falahum ibaratun 'alayha arba'u qad husilat lil-faris at-ta'ani وهي استقر وقد علا وكذلك ارتفع الذي ما فيه من نكران وكذاك قد صعد الذي هو رابع. وأبو عبيدة صاحب الشيباني يختار هذا القول في تفسيره أدرى من الجهمي بالقرآن. Kwa hiyo wana ibara nne juu yake hilo neno ambazo zimepatikana kwa faida ya Alfaris at-Ta'ani, nayo maana ya kwanza ni istaqarra, na maana ya pili ni ala, na kama hivyo neno irtafa ambalo halina mpinzani, na kama hivyo vile vile neno saida ambalo ndio la nne. Na Abu Ubaida Al-Qasim bin Sallam wa Abu Ubaida sahibu Shaybani yakhtaru hadha alqawl, anaichagua kauli hii fi tafsirihi, katika tafsiri yake. Na huyu Abu Ubaida adra min al-Jahmi bil-Qur'an, anajua zaidi kuliko al-Jahm bin Safwan katika kuijua Qur'an. Maneno haya ameyataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo tuna maneno mangapi? Tafsiri maana ya neno istawa ngapi? Alistiwa maana nne kama nilivyotangulia kutaja, ambayo ni alistiqraru walulu walirtifa'u was-su'ud. Sawa. Sasa katika maana haya maneno manne haya, maneno matatu yana maana moja. Sawa. Yote matatu, alirtifa'u, alulu, as-su'ud, maana yake ni moja. Walistiqraru hii ina maana nyingine, kutulizana juu yake. Kwa hiyo maana ni mbili. Sawa. Kusema al-ulu wal-irtifa'u was-su'ud na maana nyingine al-istiqrar. Ndio maana ya neno thumma stawa, istiwa'u, istawa ala al-arsh. Tumeelewana hapo eh? Lakini ikija thumma stawa ila, maana yake inakuwa tofauti. Kwa hiyo dhummina maana al-qasd wal-iqbali, hapa imefanywa tadhmini maana ya al-qasd na maana ya iqbali, li'annahu uddiya biila, kwa sababu imetaadishwa kwa tamko ila. Kirejea katika mambo ya ulumu za lugha, na hasa katika masala hurufu al-maani, masala at-tadhmin yapo. وقال البغوي أي عمد إلى خلق السماء. وهذا القول ليس صرفا للكلام عن ظاهره. Na kauli hii si kulipondoa neno kulitoa nje ya dhahiri yake. Mtu akisema hivi haambiwi amelipondoa neno akalitoa nje ya dhahiri yake. Wadhālika lianna alfi'la istawa iqtarana biharfin yadullu ala alghayati walintihai, Na hilo ni kwa sababu kwamba fiili istawa imeambatana na harfu inayofahamisha ukomo, ala alghayati walintihai, ukomo na kufikia mwisho. Fantaqala ila ma'nan yunasibu alharf almuqtarin bihi, likahama neno hili kwenda kwenye maana nyingine ambayo inanasibiana na harfu yenye kuambatana nayo. Ala tara, hivi uoni, ila qaulihi ta'ala, kwenye kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka. Huioni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema aina yashrabu biha ibadullah, ni nakusudia ni chemchemu ambayo watakatakiu kwa chemchemu hiyo waja wa Allah. Ainan ni chemchemu ambayo yashrabu biha ibadullah, hapo tafsiri watakunywa, lakini pia watakatakiu kwa chemchemu hiyo waja wa Allah. Haithu kana maanaha yarwa biha ibadullah, pale ilipokuwa maana yake watakatakiu kwa chemchemu hiyo waja wa Allah. Lianna alfi'la yashrabu iqtarana bilba'i, kwa sababu fi'li yashrabu imeambatana na nini? Na harfu alba'u. Fantaqala ila ma'na yunasibuha, ikagura kwenda kwenye maana yenye kunasibiana nayo. Wa huwa yarwa, nayo ni yarwa. Falfi'lu yudhammanu ma'nan, fi'li hufanywa tadhmini kwa maana ambayo, kwa sababu wasema tadhmini ni i'ta'u lafdhi maana lafdhin akhar, ni kulipa tamko maana ya tamko jingine, wa hukmihi, na hukumu yake. Sema tadhmini, neno hili likapewa maana ya neno lile kwa sababu fulani za kilugha, na hasa hasa hizi taalluqat hurufi za jari. At-tadhmin katika istilahi ni i'ta'u al-lafdhi maana lafdhin akhar wa hukmihi, ndio inaitwa tadhmin. Falfi'lu yudhammanu maana yunasibu maana al-harf al-mutaalliq bihi, fi'li kufanywa tadhmini maana ambayo inanasibiana maana ya harfu yenye kutaalaki nayo. Liyaltaima alkalam, ili yapate kuungana, yapate kuumana yale maneno, yashikane maneno, yasiachane. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad. Ishi hapa, watu wanaosoma alfia wasogee karibu.